MCA mtarajiwa wa Kimaeti. Jambo linaweza pinga hiyo jamaa kwanza. Ruto vile Gachagua amesema is a one president, one term president. Kwa sababu Ruto ni president mwenye anakaa kwa hewa. Halali Kenya, analala Kenya usiku mbili, usiku 12 ako ng'ambo, analalia ng'ambo. Kama wewe mtu wa boma na unalala nje zaidi, wakiwa mtoto wako mwenye unapenda utajuaje?
Yeah, amesema.
Ruto vile Gachagua amesema, Gachagua anakuambia pigana hiyo vita na Ruto aongoze Kenya kwa miaka 5 peke yake, kwa sababu hao watu wenye wanasema kina Ndindi Nyoro, Ichung'wah, ukisoma historia ya Kenya, when you learn the history of Kenya, there were Mau Maus and there were home guards. So the home guards are the people like Ndindi Nyoro, like Kimani Ichung'wah, like Kamau Kuria, who is pushing Kenya in an inflation state. Amefanya kwanza Kamau Kimani Kuria, yule mwenye ana control, yule ana advise bunge kuhusu budget ya Kenya. You are very wrong. Haukusoma commerce vile Kibaki alipeleka hii nchi ya Kenya. I am telling you the truth. Kamau Kuria, you are very wrong. Chairman wa Chamber of Commerce, ambia Kamau Kuria, you are lost sheep. Hauongozi Kenya ipate ile haki. Wakenya wanaumia, you are escalating the tax. Unapeleka juu ushuru kwa nini? Hata upeleke juu ushuru ufike 95%, you will never erase Kenya debt abroad. I am telling you the truth at today time. Ruto, you are 5 years only to rule Kenya. Na ninakwambia peupe mchana. Ukisema utaongoza miaka 10, Wakenya watakufa. Kuna wengine hata wanakufa sasa. Na katiba inasema ya kwamba kama mtaendelea hivyo, the sovereignty of Kenya people will come into being. Kwa sababu tulipatia mamlaka, tulichukua mamlaka yetu tukawapatia mtusaidie. Lakini sasa hiyo mamlaka yenye tuliwapatia mnatumia vibaya. Sisi wananchi ndio tuko na haki ya kujiongoza. Sasa nitatakana tukuje tuchukue hiyo mamlaka tujirudishie sisi wenyewe. Mkipitisha hii bill, sana sana naambia ndugu yangu, mimi natoka Bungoma, Mr. Wetangula. Wetangula nakwambia, unajiita Papa wa Roma, unajiita mamba mwenye anakaa chini ya kisima. Werango olikwe na mlusiba, lakini olikwe na mlusiba ta eweli harapapa. Wetangula nakwambia haujui chochote. Umesaidia nini Waluhya sisi Bungoma kule? You are doing nothing there. Unapitisha vitu yenye naumiza wa raia. Na hakuna chenye unaleta kule Bungoma. Unasema tax iende paka juu. Ikienda juu, tax ikienda juu, economy ina grow namna gani? What is you doing there to escalate the tax going up, but there is no development? Kama tax imeenda juu, the living standard of the people will have been good. But you make the tax go high, you chase away the investors, you chase away foreign exchange. There is no foreign exchange in Kenya now here, as you are talking right now. So, wabunge wa Azimio, wabunge wa Jubilee, wabunge wa ODM, muungane pamoja, muangushe hiyo bill ya 2024 2025.
Unajua recording yake imeisha.
Na mkikataa,
Yeah, recording yake
kama mbeba katiba, mimi hapa niko nakuja pale kwa bunge na nikuja nikatekate nyinyi yote mashingo kama mnakataa kuangusha hiyo bill, kwa sababu hamuangalii maslahi ya Mkenya wa kawaida.
Nyinyi mnakaa kama wakoloni wa kitambo. Kenya ilipata uhuru ikatoka kwa mikono ya wakoloni. Kenya fought for freedom. Kenya fought for freedom. Kimathi, Dedan Kimathi died because of Kenya to live well. But now you have made Kenyan to live like slaves.
Deno.
We are living in soft fortitude because of you people in the parliament.
Deno. Unaona hiyo word ya
People in the parliament are the one to serve Kenyans so that they can get their rights. But you are there not supporting Kenyans. You are just there pinning Kenya down day and night, day and night. You are pinning Kenya people down by imposing tax.
Yeah, correct.
Mbona mnaleta maneno ya wakoloni wa kitambo?
Waambie.
Ruto anaenda Italy, anaenda South Korea, anaenda Amerika.
Na pesa ya Wakenya.
Unatafuta nini kwa wazungu? Na sisi tuko hapa, tutafute advice kwetu.
Waambie ukweli. Waambie ukweli, ana drive aje hivyo.
Is a puppet of the West.
You are a proxy.
He's a pilot.
Wewe ni nyapara, umetumwa, wewe ni nyapara, unatembelea kwa hewa na sisi tuko hapa chini kwa ground.
Eh. Nyapara wa Kenya.
Ako attachment ya ndege.
Eh?
Bado ako na adolescent.
Sisi tunalia.
Waambie ukweli.
Watoto wa shule wenye wanakaa kule asali areas hawana hata chakula, hawana maji. Wamama hawana pampers hapa chini ya kuzuia menstrual.
Tell them the truth.
You are just there flying, flying like a marauding cows.
Ako na adolescent. Mwambie kufanya adolescent.
Unatangatanga huku na huku.
Anatangatanga kwende.
Kibaki alienda kwa miaka 10 akaenda 63 trips abroad na akaleta maendeleo, akapatia vijana pikipiki.
Yeah.
Wewe vile mnaenda Amerika, nataka hata mkokoteni.
Correct. Unaongea ukweli. Ai. Kwani ai.
Bring here mkokoteni and I will take you to go mpaka 2027 upite nini.
Tell them, mwambie ukweli.
Ukisipoleta hiyo mkokoteni kama Kibaki vile aliletea vijana pikipiki, wewe unakwambia X. You cannot go there. You cannot go for 10 years. You are not a good president. A good president is a president who can listen to his people who elected him into the government.
Yeah.
You, angalia security situation in Kenya. Security situation in Kenya is very rowdy.
We malizia bwana.
It's very ranged.
Ah, ako sawa. Anasema ukweli.
Security in Kenya is very ranged. However comes a judge, Monica Kivuti, was shot dead by a policeman. Hiyo kitu lazima tuangalie. Ruto, listen to me. I am a Kenyan. Security in Kenya is very wrong. Haiwezekani jaji anapigwa risasi kwa koti na koti ya Kenya ndio inastahili kuwekwa ulinzi mkali. Hiyo ni mbaya sana. Na tunasema pole kwa familia ya Monica Kivuti. Nikienda kwa upande wa Gachagua. Gachagua